Kuna watu wengi ambao hawataki ati tufanye harambee ya kina mama, waanzishe sako, wafanye biashara, wajisimamie. Wanataka watu waendelee na umaskini, kwa sababu wanataka watu waendelee kwa umaskini ndio wao waendelee kuwakalia. Nyinyi mtakubali watu ambao wanasema ya kwamba umaskini iendelee Kenya hii?
We have come to demonstrate our unity and a commitment to work with you, Your Excellency. Iko wale wanasema ati pengine Wakisii wanafikiria hivi hivi. Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba hawa Wakisii abakusia watene na hawa ambao wamesimama hapa na viongozi wao ndio hao wamesimama, wamekaa hapo nyuma, wako na wewe na usiwe na uoga wowote.
Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nataka kukuhakikishia kwa watu wa Nyamira vile wako hapa. Unaona leo wamejumuika kwa wingi sana, na hii ni ile mapenzi mazuri ambao wako na wewe. Sisi tunakuahidi tutatembea na wewe, hawa wananchi ndio mambo yote.
Na yale ambao mnaelezewa, mnadanganywa kama watoto. We know where the country is going. Sisi wenyewe tunajua. Mjua rais kwa muda mrefu. Yeye mwenyewe alituambia we make sure that we support him for 10 years. Na baada ya miaka 10 atamwachia naibu wake wa rais.
Hakuna njia ya kubadilisha Kenya. Kenya hii itabadilishwa na mipango na miradi ya maendeleo ambayo inawajumuisha wananchi. Watu wengi wanajisumbua. Wanasema mbona deputy president ameenda hapa, mbona ameenda pale, mbona ameenda pale. Mimi nashangaa, kwani kazi ya deputy president ni gani? Mimi sipiki chai kwa ofisi, mimi si watchman. Mimi kazi yangu ni hii ya kusukuma ajenda ya serikali mashinani. Ama ni namna gani? Kuna makosa tukikuja hapa kuwaongelesha mambo ya maendeleo? Wanataka deputy president afanye kazi gani?
Nyamokombu yore 2022.